Baraza la Idi limefanyika katika viwanja vya Langoni, wilaya ya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, kisiwani UNGUJA, ambapo mgeni rasmi hapa ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Akihutubia baraza hili, Rais Dr. Shein ametoa wito kwa wananchi kuendelea kufanya kazi kwa maendeleo ya taifa.
Napenda niwakumbushe viongozi na watendaji wote wa serikali kwamba muongeze kasi, bidii na ari katika kuyatekeleza majukumu yenu ya kuwatumikia wananchi kwa ufanisi, kwa kuzingatia bajeti iliyopitishwa na fedha zilizoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 2019/20. Tunafahamu kwa wananchi wana matumaini makubwa na serikali yao. Kwa hivyo tuna wajibu wa kufanya kazi kwa bidii ili tuyafikie matarajio yao, na imani kubwa sana kwa uwezo wa kufanya hivi vizuri zaidi katika kuinua uchumi na kuimarisha huduma mbalimbali tunao, iwapo sote tutatekeleza azma yetu hiyo. Ni lazima tuongeze kasi na maendeleo ya kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi, kwani huo ndio wajibu wetu wote.
Aidha, Rais Dr. Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaungana na Watanzania katika kuomboleza vifo vya Watanzania zaidi ya 70 vilivyosababishwa na mlipuko wa lori lililokuwa limebeba mafuta na kuanguka katika eneo la Msamvu mkoani Morogoro.
Tunaungana na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe, wanafamilia, marafiki, wananchi wote wa mkoa wa Morogoro na Watanzania wote kwa jumla katika msiba huu mkubwa wa wananchi wenzetu. Kwa hakika huu ni msiba mkubwa kwetu wa kupoteza ghafla Watanzania wenzetu ambao walikuwa ni sehemu ya nguvu kazi ya taifa letu.
Viongozi mbalimbali wa serikali wamehudhuria katika baraza hili akiwemo Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi. Kutoka Zanzibar, Saumu Mavura, TBC.